Ziara imekuwa ya mafanikio, imeanza jana kwa maongezi rasmi kati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Al Asisi, Rais wa Egypt. Walianza na mazungumzo rasmi, lakini leo imekuwa ni siku yenyewe, wanasema field work. Maanake mheshimiwa ameweza kupata na fursa ya kuweza kutembelea mji mpya wa serikali ambao uko nje ya mji wa Cairo kama kilomita 70. Ni mji ambao umejengeka kweli na wanatarajia kwamba kufikia mwakani watakuwa wamehamia kule. Na kilichofurahisha sana Mheshimiwa Rais kuona mji ulivyopangiliwa, maanake kuna eneo ambalo na la serikali, la mawizara, majumba yote yanafanana, lakini pia ni mji ambao una uwekezaji mkubwa katika mahoteli, katika mambo mengi tu. Kwa hiyo sio mji tu wa serikali, lakini yote of course na bunge, lakini imepangiliwa vizuri sana. Na tumefahamisha kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea pia 2019, na wenyewe wanasema kwamba wako tayari kuweza kuja hata Dodoma kuweza kubadilishana mawazo jinsi walivyojenga mji wao, lakini na vipi sisi tunajenga mji wetu. Kwa hiyo baada ya hapo Mheshimiwa Rais amepata fursa ya kutembelea sehemu ya uwekezaji ambayo wanaita Industrial Park. Kwa hiyo kwa kweli ameona yale makampuni ambayo yanajenga bwawa letu la Julius Nyerere, hayo makampuni ambayo yanaitwa Arab Contractors na El Saudi, ni makampuni kumbe makubwa ambayo yamewekeza katika station za umeme. Wanazalisha umeme unaotumia gesi, lakini ni umeme ambao wanasema katika Afrika nadhani hiyo substation ndio kubwa sana. Kwa hiyo ule ujuzi wao ndio kwa kweli wameweza kutumia katika kutujengea bwawa letu. Baadaye Mheshimiwa Rais amepata fursa ya kwenda kwenye kituo cha uwekezaji. Kituo cha uwekezaji kama kituo chetu lakini cha kwao ambacho wanaita GAFI, yani maana General Authority of Investment in na Free Trade Zone, Free Zone. Ni kituo ambacho kwa kweli kimeendelea sana katika mambo yao yote ni ya kidijitali. Ukiingia tu ukitaka kuona fursa unabonyeza tu. Unabonyeza ukitaka kujua ni sectors gani, opportunities zilizopo, lakini unalipa kiasi gani. Kwa hiyo kulikuwa na mambo sana ya kujifunza, lakini katika hapo ikawa wameandaa business forum ya kukutanisha na wafanyabiashara wakubwa, makampuni makubwa katika sehemu mbalimbali. Kuna wengine ambao wanataka kuwekeza katika mbolea, kuna wengine ambao wanataka kuwekeza katika elimu, katika afya, katika umeme. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni fursa nzuri hasa ya kuweza kuwarudishia imani wa hawa.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.